Shauri hili la msingi namba 18 la mwaka 2022 limeanza kusikilizwa hii leo Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma, ambapo waleta maombi ni Deus Seif na Abubakari Alawi, ambao wao wanaitaka mahakama kutafsiri kifungu cha sheria ambacho kinazuia mwajiriwa kujadiliwa ama kuchukuliwa hatua na mwajiri wakati ana shauri la jinai mahakamani. Tumezungumza na wakili wa waleta maombi Jeremia Mtobesya ambaye yeye anatafsiri kisheria kesi hii.
Deus Gracewell na Alawi walikuwa ni watumishi wa CWT. Walifikishwa mahakamani Kisutu, mahakama ikatoa maamuzi yake, wakawa wamekata rufaa. Sasa wakati mahakama rufaa ile iko pending mahakamani, huku CWT wakawa wameendelea na mashauri ya kinidhamu na kuwaondoa kwenye nafasi zao kama walivyomaliza mpaka Disemba, mpaka wakaondoa na wanachama. Sasa kwa sababu wale walikuwa ni watumishi, sheria za utumishi zina utaratibu wake. Mtu anapokuwa na shauri la jinai hatakiwi kuwajibishwa kinidhamu. Sasa Deus Gracewell na Alawi Abubakar wanaiomba mahakama itoe tamko kwa kutafsiri kifungu kile dhidi ya wao kuwa na kesi mahakamani kwenye rufaa na CWT kuendelea na mashauri ya kinidhamu. Kwa hiyo wanaomba kimsingi tafsiri ya kile kifungu na mahakama iweze kutoa maamuzi kuhusiana na hicho kifungu katika mazingira ya shauri lao. Ndio. Hiyo ndio kesi ya msingi.
Kesi hii iliyoko chini ya jaji wa Mahakama Kuu Adam Mambi itaendelea tena tarehe 13 mwezi Machi. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.